Leo bunge letu tukufu limepitisha bajeti ya Wizara ya Uchukuzi, bajeti ambayo itatekelezwa kwa mwaka 24/25 yenye thamani ya takriban shilingi trilioni 2.3. Bajeti hii ni muhimu sana hasa kwa maendeleo ya sekta ya uchukuzi. Kama mnavyojua, tuna miradi mikubwa. Tuna mradi wa SGR ambao unaanzia Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na kwenda mpaka Mwanza, hiyo kwa fezi ya kwanza. Alafu awamu ya pili inaanzia Tabora inakwenda mpaka Kigoma, alafu inatoka Uvinza inaenda mpaka Msongati, unaenda mpaka Gitega kule Burundi. Hii ni muhimu sana ili tuhakikishe kwamba mradi huu tunaukamilisha na tunaunganisha nchi ya Burundi, halafu tunakwenda mpaka nchi ya DRC. Kwa vile bajeti hii ni muhimu sana, na kama nilivyosema kwenye bajeti, kwanza utapofika mwezi wa Julai tutaanza safari yenyewe ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, ambayo majaribio yanaendelea na utaendelea kuyafanya, lakini itapofika Julai niwahakikishie Watanzania kwamba safari zitaanza rasmi. Kwa kweli bajeti hii ni mzuri na tunaamini tukitekeleza tutaweza kwenda mbele kule ambako serikali na wananchi wanatarajia.
Ni Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa akizungumza nasi mara baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitisha kiasi cha takriban shilingi trilioni 2.7 kama bajeti ya Wizara ya Uchukuzi. Tukiwa hapa pia tupata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, na akatueleza namna ambavyo ameipokea bajeti hii, lakini pia vile vile tumezungumza masuala mbalimbali kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR ikiwemo majaribio ya reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma. Tumezungumza pia vile vile kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa ushoroba wa kusini.
Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Spika na Bunge kwa ujumla, lakini kamati yetu ya miundombinu chini ya Mheshimiwa Kakoso mbunge kwa kile ambacho kimetokea leo kwa bajeti yetu ya Wizara ya Uchukuzi imepitishwa zaidi ya trilioni 2, lakini ujue kwamba sehemu kubwa ukiangalia kwa maana ya bajeti ya TRC au shirika la reli unazungumzia zaidi ya asilimia pengine labda asilimia 60 inakuja reli. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa sisi wanareli, lakini kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu ujua hatuwezi kuendelea na ujenzi bila ya bunge kupitisha bajeti. Lakini kitu ambacho ni muhimu sana ni kwamba tulifanya semina kwanza ya kuelezea, kuonyesha wabunge tunachokifanya, tumefikia wapi, na walipata kuuliza maswali mengi sana, kwa nini hapa tumechelewa, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini. Kwa hiyo ile ku appreciate kwa wabunge kwamba budget tunayoipitisha kwa niaba ya taifa zima inafanya kazi, wanaona value for money. Kwa ndio kitu ambacho ni muhimu sana, kwa sababu ujue hili ni taifa letu wote, na mihimili kwa mfano, kwa maana ya mihimili bunge, tuna serikali, lakini vile tuna mahakama. Vyote kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba vitu vyote vina move, na hakuna muhimili ambao anataka kupinga muhimili mwingine. Vyote kwa ujumla ni mihimili ambayo inataka kufanikisha jambo la kitaifa. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana bunge, na kazi yetu kubwa sasa ni kwamba pesa tumeshapitishwa budget, maana yake tukafanye kazi. Ya kwanza majaribio bado yanaendelea, kwa sababu unajua majaribio ni kama vile wanasema nini, yani process. Kuna hatua fulani fulani, na kila jaribio wanachofanya wana confirm kitu fulani, au kuna jaribio pengine, unajua ukweli ni kwamba mnapofanya test ni commission, kuna vitu vingine unaweza kukuta viko sawa, mtu mwingine anaweza akaripoti kama ni tatizo. No, sio tatizo, maana ndio maana tunasema ni majaribio. Mnapokuta kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, mnakiweka sawa. Kwa hiyo tunaendelea na unajua watu waliona treni siku ile kwa sababu tumeweka viongozi labda tukaitie na media ndio wakaiona kwamba lakini sisi tumekuja Dodoma hata kabla ya viongozi, na sio mara moja. Tunakuja Morogoro Mara nyingi tu watu ambao wanakaa njiani nafikiri wanaiona treni mara nyingi tu. Kwa hiyo majaribio yanaendelea, lakini kitu kikubwa ni kwamba tunajitayarisha kwa ajili ya kuanza mwezi wa saba, kabla ya mwisho wa mwezi wa saba kama ambavyo maagizo ya Mheshimiwa Rais alivyoyatoa kwa wizara yetu, lakini vile vile kwa sisi kama taasisi ya serikali. Kwamba serikali kwanza inataka kutumia private sector katika ujenzi wa reli ya Mtwara, Mbamba Bay na Liganga Mchuchuma, na concept yake ni rahisi tu kwa sababu tayari una mzigo. Najua kwa mfano reli yetu tunaojenga hii, ndio maana tutazungumzia Eastern Congo kwamba tutapata mzigo kule na mzigo huko kule, lakini kuna namna ya kufanya tuweze kupata ule mzigo. Lakini kwa reli ya Mtwara ni kitu kingine tofauti kabisa, mzigo uko pale. Kwa hiyo una off-takers, kinachotakiwa kwamba reli sasa, mzigo ule hauwezi kutoka bila ya reli na reli haiwezi kujengwa bila ya ule mzigo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana. Na kwa mara ya kwanza kama nilivyozungumza kwenye semina katika maisha yangu ya TRC sasa karibu miaka 9 niko pale, nimeona movement kubwa sana ya serikali kwa nguvu, tena kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Anaenda mwenyewe kutafuta pesa za kuanza ujenzi wa Mtwara Liganga Mchuchuma. Na najua kitu kikubwa zaidi ni kwamba ni determination ya Tony hapo juu. Kama Mheshimiwa Rais mwenyewe anaenda kutafuta pesa yeye mwenyewe na anakaa kwenye vikao akizungumza na wawekezaji kuomba waje wawekeze katika hii nini, si kitu kidogo hicho, na sidhani kama itachukua muda mrefu kabla hatujaanza ujenzi wa kule.
Na mtazamaji, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Bwana Masanja Kungu Kadogosa. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kupitishwa kwa bajeti ya Wizara ya Uchukuzi kiasi cha shilingi trilioni 2.7 hivi. Utekelezaji wa bajeti hii ni pamoja na miradi ya reli kama ambavyo umemsikia hapo Mheshimiwa Waziri pamoja na mkurugenzi mkuu. Kupitishwa kwa bajeti hii basi ni sehemu ya kuashiria kwamba kazi inaendelea, kama ambavyo unafahamu ya kwamba katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR mpaka sasa Tanzania inasimama kama kinara wa ujenzi wa mtandao mrefu zaidi wa reli ya kisasa ya SGR barani Afrika, ikiwa ni mtandao wa takriban kilomita 2100 hivi ambao unatekelezwa mpaka sasa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na Tabora mpaka Kigoma. Kutoka hapa bungeni.